Mtoto wangu kweli. Haya ni makali. Napitia yapi haya? E Mungu, e Mungu nisaidie.
Nyamaza. Shika nyamaza. Usilie, Mungu takusikia Mungu.
Nitafanya nini? Msaada wangu utoke wapi? Wai. E Mungu wangu. Wai.
Mama Tuki, unalia nini? Nini unalia?
Karibu kiti.
Asante, unalia nini? Unalia nini?
Watu wakibarikiwa, mimi nilikuwa wapi?
Wapi? Nini unalia nini unalia mama Tuki?
Yaani mimi nika why?
Usilie, usilie. Usilie, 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 usilie mama Tuki. Usilie. Niambie kuna nini?
Mwanaume akanitaliki kwa ajili ya kumzalia kilema.
Ah?
Ndio sasa huyo mwanaume ule anaitwa Mkango
Pole, pole, pole. Akakufanya aje?
akakuja kunitanikia mtoto wangu kilema tena.
Hey, pole, pole, pole.
E Mungu,
Pole, pole.
sasa nitaenda wapi? Nakimbilia wapi?
Hapana, usilie maisha.
Sina pa kwenda. Mtoto mwenyewe kilema.
Ah, usilie.
Ona alivyokaa, ona anavyofanana.
Ah, pole, pole, pole.
Wai.
Usilie, usilie.
Wai.
Usilie, sikia. Mimi niko na dada yangu pia alikuwa na shida kama huyu mtoto wako. Usilie mama Tuki, niangalie. Mtoto wako alikuwa na shida kama mtoto wako. Lakini kuna mchungaji wa kanisa yetu tulipomwendea akatuombea, mtoto wetu alipona. Yeah.
Akapona.
Mtoto wa kanisa, pastor wa kanisa yetu
Ai, akapona. Hata huyu wangu anaweza pona.
alipona. Anaweza pona ukiamini Mungu, yote yanawezekana.
Ai, ona. Wai, sasa mimi nitampata wapi huyo mchungaji?
Mungu ndio mweza yote, ukiamini Mungu yanawezekana.
Nitapata wapi huyo mchungaji? Mungu ako wapi?
Hapo kwa kanisa yetu tunaweza enda.
Hey, lakini sasa nikimwacha huyu mtoto hapa sasa, huyo Mkango atakuja kumpiga tena. Ona anaruka.
Hapana, naweza enda kumuita, niende niite mchungaji.
Ona, ona, ona. Asante Aki, utakuwa umenisaidia Mama Brayo.
Wacha niite mchungaji.
Asante. Ai. Ah.
Bwana asifiwe. Yes. Maombi yafaa yafanyike jioni, si saa hizi. Yeah. Hata naona hapo kuna mgeni ananitembelea, wacha tutaongea baadaye. Safi. Mungu awe na. Amen.
Hodi.
Karibu, karibu.
Asante.
Hey, karibu, karibu mama.
Pastor, Bwana asifiwe.
Amen mama.
Habari ya kushinda.
Nimeshinda vyema.
Sasa Pastor, nimekuja, niko na shida kidogo.
Yes.
Kuna rafiki yangu amekuwa na mtoto kilema na mtoto amegonjeka kwa muda mrefu, mtoto atembei, amekuwa akilala chini.
Naam.
Na kuna mtu amekuja amechapa huyo mtoto wake kilema. Sasa mama analia, ni rafiki yangu analia, ameshindwa venye atafanya.
Hey.
Sasa nimekuja kama tunaweza at least uende umuombee tuone yenye Mungu atatutendea.
Hey. Dunia siku hizi imebadilika hivi.
Sana Pastor.
Hapa naona huyu ni shetani anatujaribu.
Kabisa.
Lakini kupitia kwa neno la Mungu tutamshinda.
Yeah. Amen.
Twende, twende tukamwangalie.
Na twende.
Oh, karibu mama, umerudi.
Asante, asante. Huyo ndo mchungaji nilikwambia.
Oh, Bwana asifiwe mchungaji.
Haleluya.
Amen. Karibu mchungaji.
Asante mama, asante, asante.
Mama, utakaa wapi? Acha nikuangalie huko kiti. Acha nikuangalie kiti mchungaji.
Naona hapa miungu imetengenezwa hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Riba ba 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 ba.
Asante Mungu.
Sanda ya kaka kaka kaka.
Asante Mungu.
Riba ba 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 ba.
Thank you, Jesus.
Karaka kaka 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 kaka.
Yes, Jesus. Yes. Yes, Jesus. Yes, yes. Yes, yes, karibu mchungaji.
Asante Mwana. Asante Yesu. Haleluya.
Jesus. Thank you, Jesus.
Haleluya. Mungu amenishusha kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 9 kuanzia penyewe. Mama kanisa, nakuomba ukaweze kusoma kile kitabu.
Luka Mtakatifu 9 inasema, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Yes. Haleluya.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wacha tukafunge macho na tukaombe.
Amen.
Naona hapa giza. Bwana asifiwe.
Yes. Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe.
Thank you, Jesus.
Ori baba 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 baba.
Yes, yes.
Sanda ya kaka kaka.
Yes.
Riba baba baba baba.
Thank you, Jesus.
Shikera kaka kaka.
Yes, Jesus.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Oh, hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Mwami.
Yes.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Yes, Jesus.
Shika katika jina la Yesu. Shika katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Fire.
Yes.
Fire.
Yes.
Fire.
Yes, Jesus.
Fire. Fire.
Thank you, Jesus.
Fire.
Yes, thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Hallelujah. Mama mkanisa amusha. Mama kanisa mwamushe.
Hapana!
Hallelujah.
Mikono imenyoroka.
Hallelujah. Hallelujah.
Fimbo chapa chapa chapa. Eh? Mke wangu.
Vipi, mbona umefurahi sana?
Unasikia fimbo kuchapa? Nimekanyaga hiyo boma fimbo.
Hey, usiniambie unanipasha.
Hata watu
Vipi wewe?
watu hiyo mtata wangedhani kuna GSU imemwaga hiyo maeneo.
Vipi?
Nimekanyaga kila kitu hiyo boma, ndizi, kuku, huyo mke mwenye.
Unamaanisha hakuna kitakachobaki pale?
He? Hata huyo mwanadada akipone ni chupuchupu tu.
Haya, huyo kiwete wake amekufa au vipi?
Huyo nimemuacha nusu, yani kasoro uzima, kasoro kifo.
Usiniambie tunahitaji sherehe hapa bwana.
Yani tunastahili kusherehekea mke wangu, unaona hii? Hey, nimekanyaka mtu.
Nimekuvulia kofia mimi. Hapo umeweza.
Iko wapi sasa mke wangu, iko wapi kofia? We nawe.
Yaani nimekuheshimu kwa hilo.
Nakwambia tunastahili kusherehekea hapa. Kukula vinono kwingineko kwa kilio na kusasa sababu ya matanga.
Eh?
He, mke wangu.
Nakwambia ushuhuda pale wanichukue mimi.
Tunastahili kula kuku, yani kuku.
Utashuhudia ukweli yani. Hivi hizo laana zao zimeisha.
Utashuhudia kwa hiyo matanga. Nakwambia huyo mwanamke hana tena la kujigamba nalo, hatapita huku tena.
Hana mwana, hana mme.
Hana mme.
Hakuna chochote alichonacho sasa. Amebakia mtupu hapo, ni kusherekea hapo.
Nishaanza kusherehekea.